Hanyuma ijambo ry'uyu munsi
Na neno la Mungu la siku ya leo,
ni ko tubona ijambo ry'Imana rigenda ritituka,
jinsi tunavyoona neno la Mungu jinsi liko linaenda linatoka ama linafanya kazi,
ibikorwa by'Imana bigenda bitituka,
kazi ya Mungu jinsi iko naenda na chipuka.
ijambo ry'Imana, ibikorwa by'Imana
Neno la Mungu na kazi ya Mungu
bigenda vyononekara.
viko vinaenda vinadidimia, yanatokana na nini?
Biva kuki? Tugenda tubona amashengero yavuka ayandi yavuka.
Tuko tunaendelea kuona makanisa yakizalika yakizalika.
Mbega yose nuko ari amashengero y'ukuri?
Kwa kweli yote makanisa hayo ni ya kweli?
Badusomere mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana
Basi mtusomee kwenye kitabu cha Habari Njema ya Yohana
igice c'icumi
sura ya 10
umurongo wa mbere kugeza 16.
mstari wa kwanza hadi 10.
Humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni tafuti kabisa, bali watamkimbilia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliyowaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo ni mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu kuwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, naye walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kama vile Baba ajuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine nao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Icubahiro.
Amen.
Aho hantu ni Yesu yariko yivuga ubwiwe,
Mahali hapo ni Yesu alikuwa akizungumza binafsi.
yaciye mu mugani,
Alipitia kwenye mfano ama hadithi,
ariko ni Yesu yariko yivuga ubwiwe ko ari we rembo ry'ukuri
lakini ni Yesu peke yake alikuwa akisema kwamba ni zizi la kweli.
kandi ko ari we mwungere w'intama w'ukuri.
Tena ni yeye mchungaji wa kondoo aliye wa kweli.
Hanyuma aravuga ati abamwitangiye bose babaye ibisuma.
Na akasema kwamba wote waliomtangulia walikuwa wezi.
Hanyuma aravuga yuko hariho uwundi mwungere,
Baadaye akasema kwamba palikuwepo na mchungaji mwingine,
uyo ntaca mw'irembo ahubwo amena uruzitiro,
huyo hapiti kwenye mlango lakini anavunja,
kandi nta kindi kiba kimuzanye atari ukwiba no kwica.
na hakuna kitu kingine ambacho kinamleta isipokuwa ni kuiba.
Kandi ngo uwo mwungere wundi wa kabiri
Tena akasema mchungaji huyo wa pili
nyene n'umwungere akorera ingero ibihembo,
ni mchungaji ambaye hutumika kwa ajili ya mshahara.
Kandi kubera akorera umushahara,
Na kwa kuwa anatumikia mshahara,
iyo ibingira rije konona mu mukuku, aca yiruka,
basi kama kuna kuja mnyama kuharibu katika zizi, yeye anakimbia anaacha kondoo, kwa kuwa zile kondoo si zake, alikuwa ameziiba.
kuko siziwe yarazivye. Hano niho hari amajambo yanyereka ko hononekariye ishengero.
Na ni hapo panakuwepo maneno ambayo yanaonesha kanisa limeharibiwa.
Hariho ishengero riri ku rufatiro rw'uyu mwungere mwiza
Sasa kanisa ambalo liko kwenye misingi ya huyu mchungaji mzuri,
n'ishengero riri ku rufatiro rwa kino gisuma.
na kuna kanisa lingine lenye liko kwenye misingi la huyu mchungaji mwivi.
Ishengero ry'ukuri ima Yesu yaritanguye kuri Petro.
Kanisa la kweli Yesu Kristo amelianzisha kupitia Petro.
Yesu arahamagara Petro, aramubaza inshuro zitatu:
Basi Yesu akamuita Petro akamswali mara tatu.
Petro, urankunda?
Je, Simoni Petro, unanipenda?
Petro, urankunda?
Unanipenda Petro?
Usomye Petro wa mbere igice cya 5,
Ukisoma pale kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro,
umurongo wa 2 ugeza kuri 5,
sura ya 5 mstari wa 2 hadi 5,
urasanga ayo majambo.
utakuta maneno hayo.
Hanyuma aca aramubwira ati: ahura intama zanje.
Baadaye akamwambia, basi chunga kondoo zangu.
Yahawe uburenganzira na Yesu wenyine ati: ragira intama zanje.
Amepewa mamlaka na Yesu mwenyewe kwamba chunga kondoo zangu.
Wewe ivyo bikorwa ukora wahawe uburenganzira nande?
Sasa na wewe hizo kazi ambazo umezifanya umepewa uhuru na nani ama ruhusa na nani?
Izo ntama uragiye wazihawe nande?
Hizo kondoo ambazo unazichunga wewe umezipewa na nani?
Tugabe rero n'ababungere
Sasa tuwe makini na wachungaji wale ambao wanakuja kuharibu ama wevi.
b'abacangero. Nico gituma mu ishengero hari ibibazo,
Ndio sababu katika makanisa kunakuwa na shida.
usanga ababigisha uku, abandi bigisha kuriya.
Utakuta hawa wanafundisha hivi na hawa wanafundisha hivi,
Aba bigisha ati: dukurikire Bibiliya,
na hawa wanasema basi acha tufuate mambo ya Biblia,
abandi bakavuga ati: ibyo byo muri Bibiliya byari bya kera, nimwikorere uko mwigombera.
na wengine wanasema basi mambo ya Biblia ni ya zamani, fanyeni yale mnayotaka.
Hanyuma twumvise yuko uburongozi butandukanye,
Basi tukasikia kwa ajili ya uongozi ulio tofauti.
kandi uburongozi nibwo shengero.
Tena uongozi ndio kanisa,
Hanyuma twebwe shengero twahawe amahitamo.
na sisi kanisa tumepewa yale majukumu.
Wewe namba wishora kuri uyo mwungere w'umucangero,
Kama wewe peke yako unaweza kujibeba kwa huyo mchungaji aliye mwivi,
nimba wemera gukurikira umwungere ameze nka Petro,
na kama unaweza kukubali kumfata mchungaji sawasawa na Petro, ni wewe peke yako umepewa jukumu la kuamua.
ni wewe uhitamo. Kuko abakristo ba kino gihe
Kwa kuwa Wakristo wa siku hizi
benshi bahitamwo bivanye n'ibyo bipfuza mu bugingo bwabo.
wengi huamua kulingana na yale ambayo wanajihisi ndani ya maisha yao.
Ati: nokurikira uno mwungere
Nikimfuata mchungaji huyu
no kwimerererwa neza, ariko uriya mwungere
basi nitakuwa vizuri, lakini nikimfuata yule mchungaji
nohinduka umutama cyangwa umutamakazi,
ninaweza basi nikabadilika na kuwa mzee na mimi bado ningali mtoto.
kandi ndi umunyakizungu.
Tena na yeye ni mtu na mimi ni mtu wa kizungu.
Namye mbaza abantu:
Sasa na mimi ninataka kuuliza watu,
mbega mwonyereka Bibiliya yo mu kizungu na Bibiliya yo mu rutongo hiyo mu mihana?
sasa mnaweza kunionyesha Biblia ya kizunguni na Biblia ya huko kwenye shamba?
Bibiliya ni imwe.
Biblia ni moja.
Umuzungu asoma Bibiliya iyi nyene,
Na mzungu anasoma ni hii hii Biblia,
muri Afurika dusoma iyi Bibiliya nyene.
na huko kwetu Afrika tunasoma ni hii hii Biblia moja.
None ubuzimire turi kubona buva kuki?
Sasa hiyo kupotea Inatoka wapi?
Reka nshima Imana yuko hano muri Richmond,
Acha basi nishukuru Mungu kwa kuwa katika mji huu wa Richmond,
muri iri shengero turimwo,
katika kanisa hili ambalo tulimo,
Imana yaduhaye abakozi bafise urunani rumwe,
basi Mungu ametujalia na akatupatia watumishi ambao huenda pamoja
bahawe intama nk'uko Petro yahawe intama.
na wakapewa kondoo kama vile Petro alivyopewa kondoo.
Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Kuko iyo bitaba biruko,
Na isingalikuwepo hivyo,
muba mubona bamwe bafise amahembe, abandi badafise amahembe, abandi bameze uku, abandi bazara abazungu.
basi mungeona kila mtu ujichukulia jinsi anavyotaka.
Kuko umwe abagenda akabwira bati ibi ni mukora uku nta ngorane,
Kungekuwa na mmoja akiwaambia haya mnayoyafanya hakuna shida,
uwundi akigisha ibyiwe,
na mwingine angefundisha ya kwake,
uwundi akigisha ibyiwe,
na mwingine naye akifundisha ya kwake.
rikamera nka rya shengero rya ba Polo na ba Kefa.
Alafu inafika nalinganishwa na lile kanisa la wakina Paulo na wakina Kefa.
Ariko hano abakozi banyu n'abakozi batumwe n'Imana koko,
Lakini watumishi wenu ni watumishi ambao Mungu amewatuma kweli.
kuko turagira umukuku nk'umuntu umwe,
Na kwa kuwa tunachunga kondoo kama vile mtu mmoja,
kandi mubakunde mubasengere,
tena muwapende na muwaombee,
kuko mwene aba bakozi n'abakozi bahura n'intambara nyinshi.
kwa kuwa watumishi hawa wanakutana na shida nyingi.
Reka turabe urundi rugero rw'irindi shengero.
Acha basi tuangalie hatua nyingine ya kanisa.
Uravye mu Vyakozwe n'Intumwa
Ukienda pale kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19
19 murongo wa 11.
mstari wa 11.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waipisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja, Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa, na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirishwa matendo yao. Amen.
Amen.
Kandi Imana ikoresha amaboko ya Paulo ibitangaza vy'agaheta byatumye bashira abagwaye ibitambara n'ivyambazo bivuye ku mubiri wiwe, bagakira indwara zabo, impwemu zihumanye zikabavamwo. Ariko inyererezi zimwe zo mu Bayuda basenda impwemu zihumanye zigerera kuvugira izina ry'Uhoraho Yesu hejuru y'abatewe n'impwemu zihumanye, ziti tubarahiye Yesu uwo Paulo avuga. Kandi hari abantu indwi b'Umuyuda yitwa Sikewa. Kandi hari abahungu indwi b'Umuyuda yitwa Sikewa, umwe mu baherezi bakuru, bagenza batyo. Impwemu ihumanya iti: Yesu ndamuzi ni na Paulo ndamuzi, ariko mweho muri bande?
Umuntu arimwo impwemu ihumanye abagurukirako bompi arabanesha, arabababirika, bahunga muri iyo nzu bambaye ubusa, bakomeretse. Ivyo bimenyekana muri Yuda no mu Bageriki bose baba muri Efeso. Bose baterwa n'ubwoba, izina ry'Uhoraho Yesu rishirwa hejuru. Kandi benshi mu bari barizeye baraza batura ibyo bakoze, barabiserura.
Hano dusanga amashengero yigana ibyo abandi bahaye bakora.
Amen.
Hapa tunakuta makanisa ambayo yanajaribu kufanya yale ambayo wengine wanafanya.
Uwundi muvugabutumwa w'i Tanzania niwe yavuze ati
Na kuna mhubiri mmoja kutoka Tanzania ndiye amezungumza.
ngo hariyo abantu barya inyungu batararonka, baramaze kuyirya,
Kuna watu ambao wanapata faida ambayo hawangeweza kupata.
barya inyungu batararonka.
Wanakula ama wanapata faida bado hawajaweza kuipata.
Akibwira mu mutima ati hamwe notangura urushengero,
Anasema ndani ya moyo wake, nikianzilisha kanisa,
zirya nkoko zama zirenga harya, biriya bintu birimwo
vile vitunga, vile vitu ambavyo viko ndani ya vile vitunga,
noharonkeramwo akantu,
nitapata hemo kitu.
burya buntu bwose hajya guca ngwitira ku mufuko warenga amanukiye iwanje muhira.
Vile vitu vyote na vichukua na viweka ndani ya mfuko wangu, naenda nyumbani.
Agapanga ico azoronka mu nyungu y'ishengero azotanguza,
Anapanga yale ambayo anaweza kufaidika kwa kanisa ambalo anaweza kulianzisha.
hanyuma agaca arondera abo bihuje ukwizera,
Baadaye anatafuta wale watu ambao wako na imani moja na yeye,
kandi benshi bari mu mashengero,
na wengi wako makanisani, walevi, wazinzi, wachawi,
imboregwa, abasambanyi, abarozi, bose akarunda mu ishengero ryiwe.
wote anawaleta, anawaweka kwenye kanisa lake.
Hanyuma ati Imana izobigisha.
Na baadaye anasema Mungu mwenyewe atawafundisha.
Uko ni ukurya inyungu y'utararonka.
Hiyo ni hali ya kula faida ambayo hujaweza kupata.
Pawulo yahamagawe n'Imana gukora ibikorwa,
Paulo aliitwa na Mungu kuifanya kazi, na Mungu akamtumia kwa miujiza.
Imana imukoresha ibitangaza. Hanyuma baraguza bakoresha ibigirwamana,
Alafu wale wafumo ambao wanatumikisha miungu
bavuga ati natwe twogira ngo ubu kwa Pawulo
nao wakasema, na sisi tukifanya kama Paulo,
tugahindura tukavuga izina ry'Imana,
tukibadilisha tunataja jina la Mungu,
natwe abadayimoni bokira kandi abantu botwemera.
na sisi mapepo yatakimbia na watu watatuamini.
Ariko bagerageje,
Lakini walijaribu,
abadayimoni bababwira mwebwe ntitubazi.
yale mapepo yakawaambia, nyinyi hatuwafahamu.
Umvira kwihakanwa n'abadayimoni uhaye kugira ngo babibasenda.
Fikiria kukataliwa na mapepo.
Abo bahungu ndwi
Hao wa vijana saba
nabo bavuze ati tugomba tugerageze kujya Pawulo avuga mu izina rya Yesu Kristo, abadayimoni bagaca bomoka.
nao wakasema, tutajaribu kusema kama vile Paulo anavyosema katika jina la Yesu.
Hanyuma baragenda bakora ku mutwe,
Baadaye wakaenda wakagusa kwenye kichwa cha mtu
abadayimoni babagurukirako,
aliyekuwa na mapepo, mapepo yakawarukia.
baratabagura za dayimoni ziratabagura impuzu z'abo bantu,
Yale mapepo yakachanachana mavazi yao, na wakajaribiwa sana.
babiri muri bo barakomereka, hanyuma biruka baramenya.
Baadaye wakakimbia.
Bagombye kuririra ku gikorwa c'Imana,
Walitaka wafaidike kwa kazi ya Mungu.
bagombye kuririra ku gikorwa c'Imana.
Walitaka kufaidika kwa kazi ya Mungu.
Imana iravuga turabikora nkihorera,
Lakini Mungu akasema, unayatenda na mimi na nyamaza.
ukibaza ngo mpwanye nawe.
Unafikiria kwamba mimi ni sawasawa na wewe.
Shengero ry'Imana, tuzohura n'abantu mwe nabo
Kanisa la Bwana, tutakutanana na watu kama na hao.
bavuga ati Pawulo ko akora ibi,
Watasema Paulo anafanya haya, hata na sisi tujaribu,
natwe reka tugerageze turabe ko bikunda.
tuangalie kama tutafanikiwa.
Tuzobamenyera ku byo bama,
Sasa tutayajua kwa matendo yao,
tuzobamenyera ku nyigisho bigisha.
tutawajua kwa mafundisho ambayo wanafundisha.
Nibaba bigisha Bibiliya koko
Ikiwa watakuwa wanafundisha Biblia ya kweli, basi watakuwa wametumwa na Mungu.
bazoba baratumwe n'Imana, ariko nibaca inyuma ya Bibiliya
Lakini wakienda kinyume na Biblia, watu wao tuwakimbie.
abo bantu tubahunge. Singomba kurandira cyane,
Sitaki kuwachosha sana,
ariko maze igihe nsoma ijambo ry'Imana,
lakini namaliza muda nikisoma neno la Mungu.
ndasanga ahantu havuga ko Satani
Nikakuta mahali panasema shetani
agenda azunguruka azunguruka
anaenda akitembea tembea
arondera uwaroca,
akitafuta yule ambaye anaweza kumrarua,
arondera abazimiza.
anatafuta wale ambao wamepotea.
Mbega tuzobona gute Satani?
Sasa tutamwonaje huyo shetani?
Tuzomubonera muri izo nyigisho z'ibinyoma,
Tutamuona kupitia mafundisho hayo ya uongo.
tuzomubonera mu bahanuzi babi,
Tutamuona kupitia washauri wabaya.
tuzomubonera mu bagenzi babi badusubiza inyuma mu bikorwa by'Imana.
Tutamuona kupitia marafiki wabaya ambao wanaturudisha nyuma.
Abahanuzi babi ati bijya bikorwa bireke,
Wale washauri wabaya wanasema achana na zile huduma,
canke hajya iryo shengero yireke,
ama achana na ile kanisa,
canke ibi bikorwa byose bireke,
achana na hizo kazi zote, tazama bado ungali mdogo,
raba uracari muto, canke ngwino twikorere ibi by'iwacu,
njoo basi tujifanyie mambo yetu.
tube hange, kuko izo ni intambwe,
Angalisho, kwa kuwa hao ni simba
izo ni intambwe Satani yatumye mu isi
ambazo shetani anatuma katika ulimwengu
gukura abantu ku murongo w'ukuri
ili waweze kutoa watu kwenye mstari wa kweli,
kugira ngo abatware mu byifuzo byabo,
ili awapeleke katika yale mahitaji yao, na ni hapo panakuwa kupotelea.
kandi iyo ni mu buzimire. Wagonjwa kama wako hapa. Aho uri abari umanikira urutoki.
Mahali ulipo basi nyosha mkono. Baba yetu, Mungu wetu wa neema,
Sante, sante Jehova, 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 sante Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
ninaongeza Bwana kukuonesha baba huyu na mama huyu na kijana ambao wamenyoosha mikono juu yao.
Baba, tunakuonyesha kanisa lako.
Yesu, wamekuja mbele zako kama vile ulivyotembea tembea katika ulimwengu, wenye mahitaji tofauti walikuja kwako Bwana, nao walirudi wakipata mafanikio.
Baba, Baba, umesema mfalme wetu wa ajabu, mchungaji mwema, husimama kwa ajili ya kondoo. Mungu wetu mtakatifu, ili simba asiwararue saa hii na dakika hii.
Baba yangu, kwa mkono wako hodari, Yesu, waguse katika sehemu zile ambazo wameumwa, sehemu ambazo wamesikia maumivu, sehemu ambazo Bwana haziendeki sawa katika afya yao.
Baba, tunakuonyesha wenye majeraha Baba, ambao simba amewararua akawaumiza kwa njia za magonjwa. Baba, uwaponye kwa jina la Yesu Kristo. Hawa ndiwe wale kondoo umetupa kuchunga, tunawaleta mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, mkono wako waguse kuanzia sasa. Yesu, watendee tena mema Bwana, wapate uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wenye magonjwa ya muda mrefu uwaponye mafua kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa pepo ya mafua ya kutoka Baba kwa shetani.
Bwana, waongezee kile ambacho wanakosa kwa afya yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Haya magonjwa anayoogopa ulimwengu mzima ameogopa homa kali, kwa jina la Yesu tunaharibu hivyo virusi vyote vya magonjwa hayo Baba, visiweze kugusa kanisa lako.
Wapate huduma Bwana katika sehemu zote za mwili. Baba yangu Bwana, ninakuita kwa sababu ninaamini na kujua kwamba unaweza. Hujawahi kushindwa na jambo lolote Jehova.
Asante Alfa na Omega, asante mwanzo na mwisho.
Acha watendee mema, ili siku moja Bwana washuhudie wema wako.
Wewe ni Mungu, wewe unaweza, wewe unatupenda. Asante Jehova, asante Baba, gusa wote.
Asante kwa sababu nakwenda kuyatenda, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.